Yo, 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 inakuaje bro?
Good. Sana Mungu ni mwema.
Kama kaa.
Imara.
Tukio lolote kwako halijawahi kuwa tukio dogo tunapozungumzia kwenye swala la dripping. My brother, my brother, my brother. What's a drip?
Yeah. Man, always, Appearance ni kitu ambacho mara nyingi tuna consider wakati wote tunapokuwa tunatoka, so yeah, ni kwenye hali tu ya kujipenda.
Man, noma sana Kinyamwezi. Nakubali. Nani amekuvalisha leo?
Hii nguo ya juu nimevalishwa na Wekisha. Yeah, hii trouser nime design mwenyewe, shoes mi mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wewe ni miongoni mwa watu ambao una mchango mkubwa sana kwenye sanaa, kwa maana ya kwamba wakati mwingine wasanii wameshakuwa wakikutumia kwenye video zao kama King, video king na vitu vingine kama hivyo. I know you know Mbosso kwa muda mrefu sana, na kwa namna moja ama nyingine ni mshikaji wako na umekuwa ukifuatilia kazi zake. Unamzungumziaje Mbosso, my brother?
Well, actually ninajihisi faraja sana kuwepo kwenye uzinduzi huu wa EP ya Room Number 3 kutoka kwa ndugu yangu Kilungi. Kilungi ni msanii mzuri, mwandishi mzuri. Binafsi mimi ni mfuasi wake, mimi ni shabiki yake mkubwa tu, na nimekuwa nikivutiwa, nikipendezwa sana na namna tu umahiri wake wa kuandika mashairi yake. So speaking about character yake kwa ufupi, to me, kwa vile namna mnavyomfahamu, ni kijana ambaye ametoka maisha ya chini, ni kijana ambaye ana spirit, ana kipawa kikubwa cha kufikia malengo yake. The thing ambayo hajui yule naye ni mtoto wa Temeke kama mimi. Mimi hood nyumbani kabisa nilipozaliwa ni Temeke. So kuna way tumekuwa tuna thinking capacity ambazo ni za tofauti. When you address Mbosso, naiona adabu, naiona heshima, namuona mtu mchapakazi mwenye kukipenda kitu chake. Yeah, hayo ni machache to me.
So what do you expect leo kwenye room number 3? Tunaingia chumba namba 3, Mbosso anatuingiza kwenye chumba namba 3. Unapata picha gani? Nadhani hata ukiangalia kwenye mbana hapo kuna rooms na nini na nini, lakini leo tunaingia room namba 3.
Okay, watu wanashindwa kuelewa Mbosso amebase sana kwenye uhalisia. Nashindwa kuimagine, nashindwa kutengeneza picha kichwani, lakini ni zaidi ya vile namna ambavyo tunaweza tukafikiri. Yeah, let's go and watch vitu gani ametuandalia vikubwa, lakini ni exclusive. Mbosso hajawahi kufanya kitu kidogo. Kila mtu anajua amekuwa na kiu ya sikio, amekuwa na kiu ya kwenye macho kuona kitu gani Mbosso ametuandalia. It's been a while hatujamsikia Mbosso, so this is the time, ladies and gentlemen.
Bali, my brother, karibu sana room number 3.